Baada ya kampuni ya Uingereza ya Tullow Oil kupata mafuta katika eneo la Nakukulas Lokichar, kaunti ya Turkana miezi kadhaa iliyopita, sasa wenyeji wa eneo hilo wanasisitiza kuwa itakuwa bora kwa Wizara ya Kawi kuwahusisha pakubwa kwenye maandalizi na mipangilio ya uchimbaji mafuta katika eneo hilo.
Na.
Wenyeji hao waliokongamana na maafisa kutoka kampuni hiyo ya uchimbaji mafuta pamoja na washikadau kutoka Wizara ya Kawi kwenye warsha ya uhamasisho wamependekeza matakwa yao kuzingatiwa wakati serikali inapania kuanza kutekeleza shughuli hiyo ili pande zote mbili ziweze kunufaika kutokana na uchimbaji wa bidhaa hii muhimu itakayosaidia na kufaidi nchi hii katika ukuzi wa uchumi. Kwingineko, maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Migwani, kaunti ya Kitui, wanalalamikia uvundo unaotoka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya wilaya ya Migwani, kwani wanadai kuwa inaathiri hali ya hewa na kuwafanya kusumbuka wanapoendeleza shughuli zao za kila siku. Maafisa hao ambao baadhi yao wanaishi mita kama 10 hivi kutoka kwenye jengo kuu la hifadhi hiyo wanasema kuwa hasa siku za Jumamosi mili mingi inapotolewa ili waliofiwa kuichukua hawawezi kustahimili uvundo unaotoka kwenye hifadhi hiyo. Kutoka mahakamani, mpasuaji mmoja wa maiti kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha City ameiambia mahakama kwamba aliyekuwa bwenyenye Gershon Kirima alifariki kutokana na kutelekezwa. Akitoa ushahidi kwenye kesi ambapo familia yake marehemu Kirima inapigania mali yake inayokisiwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 750 hivi, Dr. Peter Muriuki Ndegwa alisema licha ya kunyimwa stakabadhi za matibabu yake Kirima alipokuwa Uingereza, uchunguzi wake umebainisha kwamba kifo chake kilitokana na kutelekezwa na kutopokea matibabu kwa wakati uliofaa. Na hatimaye juhudi za wakurugenzi wawili wa benki ya Ecobank ya kusitisha mashtaka dhidi yao zimeambulia patupu baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ombi lao. Hii inamaanisha kwamba kesi ambapo Michael Monare na William Oroko wameshtakiwa kwa kugushi hati miliki ya ardhi ya hoteli ya Downtown hapa jijini Nairobi inayomilikiwa na Abubakar Habib itaendelea. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.